William Ruto, sijui kama wewe unaelewa generation. Generation ambaye tuko saa hizi, you can never intimidate generation of now. This is 2025. You wanted to try to do what Moi was doing during his era. But let me tell you, generation ya sahi watu wamesoma. You can never intimidate them. You arrested Malala for nothing. Malala hakuna kitu amefanya. Malala is just a campaigner for you. Alikukampenia ndio maana uko hapo saa hizi. Mi nataka niambie watu wa Western, open your eyes. We don't have a president in this country. This person is using Kibet Farouk pamoja na Oscar Sudi to intimidate Kenyans. You are arresting people for nothing. People without mina, hii Kenya, situgawiwe mali yetu kwa hii Kenya, tuame hii Kenya kwa sababu William Ruto, let me tell you for free, 2027 weenda chunga tu kuku yako huko Sugoi kwa sababu you are not a leader. Tulikuwa tunadhania tumepata kiongozi ambaye ametumwa na Mungu, kumbe uliweza kutumia kanisa vibaya. You use our churches vibaya, ulitumia vibaya. Nao kila mahali watu wanalia kwa sababu yako. Na let me tell you, William Ruto, machozi ya Wakenya haitaenda bure. Trust me, machozi ya Wakenya haitaenda bure.
William, yani sasa Gen Z wamekushinda, umeanza kupigana na watoto wa shule wenye wanacheza drama. Hao watoto wanasema Zakayo must go, sio William. Wacha watoto wacheze, hivyo ndio watoto wanachezanga. Unajua kitambo, I remember mimi nikiwa mdogo, kulikuwa na mchezo ya watoto, kulikuwa na mchezo yenye mtoto alikuwa anacheza kama baba, alafu msichana anacheza kama mama, na mtoto alikuwa anaitwa baba na alikuwa anaitwa kwa jina ya mzazi. So hii ilikuwa mchezo ya watoto imitating what parents do. Now hii Butere Girls, hao watoto wanacheza mchezo yenye watu viongozi wetu wenye wako hapa nchini wanafanya the same. Hiyo ni mchezo tu ya watoto. So I wonder why you can injure journalist, you can injure that hiyo kijana anaitwa Cleophas Malala for nothing. Nilikwambia kitambo, ukianza kucheza na watoto, watoto watacheza na wewe, lakini ukianza kukua mtu mzima, kuanza kucheza kama mtu mzima, watoto watakuheshimu. Yaani wachana na watoto, vile nilikwambia tu, wachana na Gen Z watoto. Sasa umeguza tena watoto wa high school, unataka waanze na hao yao. Ulia maze, mahali tumefika, lazima tu grow up. Wachana na watoto wacheze, kama iko affect, kama hiyo mchezo, kama yenyewe you are a good leader, how can that mchezo ya watoto affect you? Itakuwa affect aje? So mi nasema watoto, wacha watoto wacheze mchezo yao. Lions huko Lions na hiyo. I remember one day before tuende State House kwa drama yetu, tulikuwa huko Lions hapo, najua tu mchezo wa kuigiza inaitwa drama festival. So wachana na watoto wacheze, wewe fanya kazi yako yenye tuliweka hapo, hatukuweka hapo mfukuzane na watoto. Otherwise, have a lovely day. Asanteni sana.